Tamaduni na mila za Wapwani, hekaya na urithi unaovuka vizazi.
Mimi nilizaliwa nikapeanwa jina langu la kwanza naitwa Kahindi, jina ambalo nilipeanwa na akina mama. Kisha nikabatizwa kitamaduni nikaitwa Hare kwa sababu mimi ni mtoto wa pili katika familia ya ukoo wa Kimwakombe.
Hapa tunaungana na mmoja wa waanzilishi wa kituo cha utamaduni cha Madka kilichoko mjini Malindi, Bwana Stan Kiraga, ambaye anatueleza kuwa jamii ya Giriama mara nyingi huanza kuzaa wazazi akiwa ni baba na mama kwa upande wa bwana, hii ikiwa ni tofauti na jamii ya Chonyi.
Tofauti ambayo iko baina ya Wagiriama na Wachonyi ni kwamba Wachonyi wanazaa baba na shangazi, yani mtu na dadake, huku Wagiriama wanazaa baba na mama, ambapo ni mtu na bibi yake. Yote yana umuhimu vile ambavyo yalipangiliwa.
Vilevile Kiraga anasema kulingana na jamii ya Giriama, mtoto anapozaliwa kabla ya kukabidhiwa babake, kwanza hupewa jina na wale wakunga waliomzalisha mama huyo.
Unapozaliwa basi unapatiwa jina la kwanza, jina ambalo linaitwa jina la nyumbani ama jina hili utapewa pale ndani ya nyumba na wakunga ukiwa bado haujatoka nje.
Baada ya jina lile, hasa kwa mtoto wa kiume, mtoto anaachwa anakuwa, kisha familia inaandaa sherehe ya kumpa jina la mbari, anayetajwa jina lake akikabidhiwa majukumu ya kumpa mwongozo kijana huyo.
Siku ile ambayo utakuwa unapeanwa jina la ukoo, hiyo siku pia ina sherehe. Utaitwa na yule babu yako ambaye ndio ambao ni jina lako, atakuwa yuko hapo. Utaitwa na kutakuwa na wazee, utashikwa, utaangushwa chini, utashikwa sikio, utafanyiwa sala kwamba kuanzia leo wewe ni jina hili.
Kiraga ameeleza kuwa majina ya Mijikenda hupeana kulingana na mazingira, misimu au hata matukio.
Ukiwa umezaliwa safarini na wewe ni mvulana, mara nyingi utaitwa Charo au Safari. Kama uko ugenini tayari, wewe ni msichana lakini umezaliwa ugenini, unaitwa Kajeni ama Mjeni. Inawezekana kwamba wakati ule unazaliwa mlikuwa mmehama, mmeenda boma ingine juzi. Kama ni mvulana, ukizaliwa pale wa kwanza unaitwa Chengo.
Hata hivyo, Kiraga amekiri kuwa Kiswahili kimechangia pakubwa katika kubadili majina ya watu, majina kama vile Riziki na Baraka, wanaokosa kufata mkondo wa upeanaji majina wakilaumiwa, kwani mara nyingi mtoto huathirika kiafya.
Ikiwa mtoto amekosa kupatiwa jina lile la babu yake kwa mfano ama la nyanyake, na nyanyake anajua labda hata ni marehemu sasa, inawezekana hata mtoto akapata ugonjwa kwa sababu ya yule nyanya anasema hajapewa jina lake na mtoto ameshazaliwa, mbona yeye ameachwa?
Nimekuwa wako Victor Denje, na haya ni makala ya mila na tamaduni.
Tamaduni na mila za Wapwani. Tuendelee kuenzi tamaduni na mila zinazotufanya kuwa Wakenya wa fahari.